Yo, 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 watu wangu. Mko aje? How are you guys? Welcome back again to this amazing, amazing channel, guys. If you are new here, make sure you subscribe to this channel, like the video, turn on the notification bell so that anytime we get to post, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so, so much for the support. And if you are a new subscriber, thank you so, so much for the support. Welcome and feel at home. This is a home of positivity and good vibes. Yo, guys, the love, the support. Thank you so much, manze. Let's keep watching. Don't skip ads and yeah, tuendelee kusonga hivyo tu. The progress is not bad. The progress is wow, amazing. So guys, wacha tuende kwa video. And on today's video, it's very simple because yule mtu naenda kuongelelea is a very kind guy. Ni mtu ambaye amekuwa mtu mzuri kwa maisha ya Obinna sana sana sana. And nataka tuone sababu ambazo zinafanya Obinna anazidi kupenda huyu mtu. Huyu mtu ni Munez, Vika Munez. That is Obinna's security man, ama security guy, ama security guard. Na anajulikana tu mmoja, Munez. Sijui Obinna aliona asiongezee mwingine, but anyway, Munez anatosha mboga. So kuna kisanga ambacho kili happen, and hii kitu ili happen after Obinna's interview. At interview. Hii kisanga kilifanyika after Obinna's hosted our former deputy president, that is Rigathi Gachagua, and the viral video, guys. I hope mmeiona. Na ndio imesababisha hizi vitu zote, because after that video imeenda viral, that's when Munez ali receive this anonymous text. Na ilikuwa mrefu sana, and this person just wanted to meet Obinna, only Obinna, in a very very private place kwenye hakuna crowd, ni yeye tu na Munez, and the guy was just ready to offer him money. So guys, nawa try kuambia hivi ndo mweze kuget chenye tunaenda kuongelelea, because lazima tuongee hii ndio hizo zingine zi come through. So mtu anaweza jiuliza, mbona Munez aonyesha Obinna this text? Mbona asichukue pesa? Pesa ni muhimu, mbona asichukue pesa? Kuna mwingine anasema maybe hata huyu mtu alituma hii text tu alikuwa anataka tu aone Obinna, maybe amsaidie. But guys, hatuwezi guess, because after hiyo interview kila mtu tu alianza kuambia Obinna akuwe safe, be careful, be careful. Because hiyo time pia ndio Rigathi naye aliambiwa, kulisemekana that atakuwa arrested. So mambo ilikuwa mingi sana. So guys, why do you think Munez decided? Okay, why do you think Obinna loves Munez? Reason number one is Munez is very loyal. Wacha tuanze na hiyo. Munez is loyal because if he wasn't loyal, angeonyesha Obinna ile message. But venye aliipokea tu, alienda kaambia bosi, bosi, this is what is happening, so kuwa macho, kuwa ngangari, kuwa ritho, kumetoka. So loyalty, loyalty, loyalty. Na nimeona watu wengi by the way wanamsifia sana Munez. Wanamwambia Munez, you saved Obinna's life. Sijui Obinna usiwahi kuachilia Munez. Yo, that guy, that guy, hakuna wa kumfananisha. In fact, anapaswa apewe flowers zake, because he just did an amazing, amazing work, job, task. Yo. So guys, another reason, Munez is very disciplined. That's why hata Obinna umkwamilia tu. Because ni watu wengi wanakujanga naambia Obinna, yo, usinipe Munez, sijui anifanyie kazi nini nini. And Obinna is like, yo, tafuta mtu mwingine, Munez wangu no.
Munez is very very disciplined. Hata ukimwonanga venye wanaendanga event na vile hujibeba, utasema huyo mtu ako na heshima zake and he is very mature. That is another reason Munez is very mature. Because guys, let me tell you, Obinna huenda places mingi zenye zingine tunajua, zingine hatutajua wakienda. And kwa hizo places Munez anajioneanga mambo mingi. But huwezi sikia tu ameenda kupayuka payuka. Ushaisikia Munez kwa mitandao amesema kitu ati Munez alipatikana na this saga, sijui alisema hivi? No. This guy is very mature. This guy understands how online works. Na hiyo maturity yake ndio inafanyanga Obinna asiwahi mwachilia. Anamkwamilia. Another reason, guys, is very very hardworking guy. Munez hujituma. Munez hujituma, na kuna kitu ambacho nimekuja kurealize. Munez anapendwa sana. Fans wanapenda this guy kabisa. Kwa wanaonanga venye. Kitu ya kwanza, Munez hajaipatikana na hizi saga yoyote kwa mtandao. Ati Munez alisema hivi, Munez aliniambia hivi kuhusu Obinna, Munez aliniambia hivi kuhusu Demu Facebook, Munez aliniambia hivi kuhusu fulani. Not a single day. Not even a single day. Sijaisikia. And that is one of the reason as to why Obinna hawezi thubutu kumwachilia Munez. And big up manze, big up, big up Munez for your amazing job. Jitume kabisa. We, piga kazi, wachana na vitu hazikuhusu. Hata watu wakisema nini, piga kazi yako. Piga kazi yako safi. Lakini vitu zingine kama hizo zenye zilifanyika zikifanyika, we pea Obinna. 'Cause manze, you saved his life. That's why hata watu wengi sahii wana kucelebrate. Yeah, sahii ni Munez anaimbwa sasa. 'Cause ile kazi alifanya yo, kazi mzuri sana. So guys, if you have another reason as to why Obinna anapenda Munez, yani hadi ile point hawezi mwachilia, let us know in the comment section. Remember to subscribe, don't skip ads, turn on the notification bell for more videos. So guys, let's meet on our next video. I hope you enjoy. I hope guys you will enjoy. So let's meet.